Karibuni tena kwenye somo lenye kichwa cha habari kinachosema kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima. Nilipokuwa nafikiria habari ya kiburi cha uzima, somo hili ni kubwa sana, lakini tazungumza kwa ufupi sana ni jinsi gani tuweze tuishi katika maisha haya. Wakati wote tuwe na tabia ya kumpa Mungu utukufu. Wenzetu wanasema not by power or by anything but by the Holy Spirit. Not by might or by power but by the Holy Spirit. Si kwa nguvu wala uweza, lakini kwa Roho Mtakatifu. Manake nini? Manake kila tunachokifanya, kila jambo linalotokea aidha la kufanikiwa kwetu, sifa na utukufu tumpe Bwana. Kwa sababu nimeweza kujifunza katika kitabu cha Danieli, nikaangalia habari za mtumishi mmoja ambaye Mungu aliwahi kumtaja kama mtumishi wake, lakini ni kweli kwamba hakuwa mtumishi wake, lakini alimuita mtumishi wake kwa kazi hii moja tu ya kuwachukua Israel, kuwapa adhabu kutoka nchi yao na kwenda utumwani. Kumbe hapo ndipo tunapoona Mungu anapoweza kutumia hata chochote kile kwa ajili ya kutoa adhabu au kumfundisha mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kiburi cha uzima, hebu tuangalie katika Danieli sura 4 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: bali hatimaye Daniel akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu, tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamhadithia ile ndoto. Hapa ina maana Mfalme Nebukadneza akiwa kiongozi wa dunia nzima alifika mahali akaota ndoto. Tena hii ndoto ilitoka kwa Mungu, lakini ilikuwa ni fundisho kwake. Aliota ndoto kwamba ameona mti mkubwa sana, mkubwa sana, ambao huo mti una matawi mengi, una majani mengi, lakini juu yake kulikuwa na viota vya ndege, lakini chini yake wanyama walijikinga pale, na ndege wa kila namna walikuwepo juu ya mti ule, na huku chini wanyama na ndege walikuwepo wakitembea tembea chini yake. Alipoona huo mti, lakini mara akasikia sauti, Biblia inasema kutoka kwa mlinzi. Sauti ikasema, ukate huo mti, lakini usiliondoe shina lake. Akawa hakuelewa. Ndugu zangu, ndio maana anasema watu wengi wanahudhuria kanisani na wanapenda kutumia maneno ya lugha ya kiroho, lakini kabisa hawamtii Mungu wala kuenda katika njia zake. Hapa tunamsikia huyu Nebukadneza anasema baada ya ndoto hiyo nilibidi nimuite Belteshaza. Maana hilo ni jina ambalo alimuita wakati anabadilisha majina ya wale watu ili kupata majina ya miungu wa kule. Kama unavyosikia kina Abednego, kina Meshach, kina nani, yale majina walipewa kule kule Babeli. Kwa kuwa sio somo letu leo, hatuwezi kuangalia. Lakini baada ya kuchukua kule, ilibidi awape majina ya miungu ya kule Babeli. Mmojawapo ndio alikuwa aliitwa huyu mtu Belteshaza. Badala ya Daniel akaitwa Belteshaza. Sasa anasema ndani yake zinakaa roho za miungu. Yaani alisema hivyo kwa sababu anayeona matendo makuu ya Mungu yalikuwa yakitendeka kwa Danieli. Ndio mpaka anasema ndani yake zinakaa roho za miungu. Badala ya kusema yumo Mungu aliye hai, hiyo hawezi kusema. Nebukadneza aliota ndoto iliyomtia hofu. Akatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yake. Wakaldayo, wanajimu walishindwa kutoa tafsiri ya ndoto hiyo. Bali hatimaye Daniel akaingia mbele ya mfalme. Aliona mti mrefu, ndio tafsiri hiyo. Aliona mti mrefu hadi mbinguni na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia. Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha wote. Somo gumu la kujifunza ni kuwa Mungu anatawala, yeye ni zaidi ya wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena yeye hurekebisha kila madaraka na utawala wa serikali yoyote, biashara na uongozi kidini duniani. Mungu anatawala yote juu ya maamuzi na mipango yote ya binadamu wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hata kama wewe una cheo kiasi gani, hata kama wewe ni mkubwa kiasi gani, au wewe ni tajiri kiasi cha kutisha, lakini ratiba ya Mungu inabaki pale pale. Ndugu zangu, Mungu mpaka anamuonyesha ndoto hiyo, manake Nebukadneza aligundulika ndani yake kuna kiburi, kwa sababu Mungu wetu anaona sirini na Mungu wetu anakujua wewe na mimi. Kama una uwezo wa kifedha na unajivunia hiyo pesa yako, na mara nyingine wengine hutaka watu wawaabudu kwa sababu ya utajiri wao au cheo chao. Mtu mmoja akiwa na cheo anatafuta aheshimiwe kwa jinsi ya kuabudiwa kabisa, yaani hata watu wakimuona watetemeke, lakini Mungu anajua. Lakini Mungu aliona ndani yake yule bwana ana tabia ya kujiinua. Wapendwa, Danieli alitumia hekima katika kutoa tafsiri ya ndoto hiyo, tena ndoto hiyo ngumu. Aliingia mbele ya mfalme akionyesha huzuni hadi mfalme akamtia moyo na kusema, Belteshaza, ndoto ile isikufadhaishe wala tafsiri yake. Danieli kwa hekima yake akasema, sikilizeni maneno aliyosema Danieli: Bwana wangu, ndoto hii iwapate wao wakuchukiao na tafsiri yake iwapate maadui zako. Danieli hakuwa mnafiki.
Kwa mfalme. Kweli alihuzunika. Pamoja na kuwa mfalme huyu ndiye aliyemtesa na kuwatesa Waisraeli na kuwaleta utumwani Babeli, Danieli alimsamehe, na ndipo Mungu alikuwa tayari kumtumia Danieli. Tunajifunza kitu hapa. Adui yako mpende ili Bwana akutumie. Adui yako mpende ili Bwana akutumie. Danieli anafika mahali anasema, mfalme, mapigo ya ndoto hii yasikupate wewe, yapate adui zako. Sio kwamba alikuwa ni mnafiki, hapana. Anajua yule ni mwanadamu na ni mfalme na yeye yuko chini yake. Alijisikia vibaya. Wapendwa, tunapowapenda adui zetu Mungu hututumia zaidi. Danieli alitumika pale kwa sababu alimpenda Nebukadneza, pamoja na kwamba amewachukua ndugu zake wote na familia yote wako utumwani, lakini alihuzunika. Na ndipo Bwana akamfunulia habari ya ile ndoto. Hebu twende tuone sasa. Tusome Danieli sura 4 mstari wa 23. Biblia inasema hivi: tena kwa kuwa mfalme alimuona mlinzi naye ni mtakatifu akishuka kutoka mbinguni akisema, ukateni mti huu mkauangamize, ila kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba, katika majani mororo ya kondeni, kikatiwe maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama wa kondeni, hata nyakati saba zipite juu yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio hapa tunaona katika Injili ya Luka 14:11, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, na yeye ajidhilie atakwezwa. Ndugu zangu, tumeona watumishi wa Mungu, Mungu anapowatumia, akinyosha mkono mapepo yanatoka, akinyosha mkono mambo yanafanyika. Mara nyingine watu mpaka wanafika kuona kwamba kabla sijafika mimi hakuna kitakachofanyika. Wengine mpaka wanajipa majina makubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unajipa jina kubwa, wewe ndio umeponya mgonjwa huyu. Unajipa jina, hata watu wakikupa jina kubwa, usikubali kupewa jina kubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Usikubali kupokea jina kubwa. Siwezi kutaja majina makubwa ambayo ninyi wenyewe mmeshasikia. Watumishi wa Mungu wanapewa majina makubwa nao wanakubali. Usikubali jina kubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sifa na utukufu mpe Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu mara kadhaa alimpa mafundisho Nebukadneza ajue yupo Mungu aliye hai, aishie na atawala yote. Miezi 12 baadaye mfalme akasema, mji huu wa Babeli mkubwa nilioujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu. Unasikia? Ili uwe utukufu wa enzi yangu. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, ee mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme wako umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu anamiliki. Bwana atusaidie sana. Kumbe inaonekana baada ya ndoto ile aliyoiota ya ule mti mkubwa ambao baadaye mlinzi amesema ukatwe, lakini kishina chake kiachwe. Biblia inasema hivi, miezi 12 baadaye, hii ni baada ya miezi 12 tu. Baada ya miezi 12, siku moja ameamka mchana, ametoka kulala usingizi, anaangalia enzi yake. Wanahistoria wanasema pale Iraq kulikuwa na mto ambao mpaka sasa hivi unapita, unaitwa Euphrates, ndio unapita katikati ya Baghdad. Ule mto, mfalme yule alijenga bustani ambayo ilikuwa haikushikwa na kitu, lakini inaelea juu juu, na ilikuwa kati ya mambo saba ya maajabu duniani. Ameijenga yeye, inakaa inaelea tu juu ya maji, bustani hiyo. Kwa hiyo alipoangalia bustani yake, akaangalia mnara alioweka kwa muda, kwa mfano mnara wa Babeli, akazunguka akaangalia, akaingia kiburi. Wapendwa, Mungu anakujua moyo wako ulivyo. Wako watu ambao wamefanikiwa kusomesha watoto wao mpaka vyuo vikuu, wote wanasonga tu, hawafeli. Mara nyingine wamekuwa wakisema, wakiona fahari kwamba sisi tunajua kulea watoto wetu wanasoma vizuri, lakini mpaka wamefika kuwadharau na kuwacheka watu ambao watoto wao pengine wameingia kwenye bangi au wameingia vinginevyo, kwamba hawajui kulea. Lakini sifa na utukufu mpe Bwana. Mpendwa, usifikiri kwamba watoto wale wameharibika kwa sababu yule ndugu hajui kulea. Lakini Mungu anahusika na kila jambo ambalo umeliona kwako limekuwa ni mafanikio. Mara akiwa pale juu ya jengo lake, sauti ilipotoka hiyo, mara kufumba na kufumbua, alijikuta ye mwenyewe hajielewi vizuri. Alikuwa hajielewi vizuri muda mfupi, na hata wale mabodyguard wake wakaanza kumpuuza saa ile ile. Hata wake zake wakaanza kumuona naye si kitu. Hata naye akaona hastahili tena kukaa kwenye majengo makubwa yale. Akatoka, watu wanamuona hivi, wala hakuna wa kumzuia. Walinzi hawamlindi tena. Walikuwa wanamsalimia kwa heshima, hawamsalimii. Wapendwa, kumbe tunasalimiwa mabarabarani, tunaheshimiwa na wanaotujua, pengine hata watoto zetu wanatuheshimu. Ni kwa sababu Mungu bado ameweka mikono yake juu yetu. Tuendelee kuheshimiwa, tuendelee kupendwa, tuendelee kuheshimiwa na majirani na ndugu na jamaa, hata kuheshimiwa na watoto. Watoto wa Nebukadneza hawakumjali, walimuona anatokomea porini, hawakumwambia baba rudi. Aliondoka kaenda porini, akakaa. Biblia inasema nyakati saba Alikuwa anakula majani kama ng'ombe, kama ilivyotabiri kwamba umande wa dunia utamiminikia. Alijaa mwili wote umande, anakula majani kama ng'ombe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe heshima yote tulionayo ni kwa sababu Mungu bado ametoa kibali tuheshimiwe. Kwa hiyo unapoona unaheshimiwa, hebu rudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Ukiona unasalimiwa na watu kwa heshima na watu wanakurespect, wanakuhesabu kama wewe ni mtu bora, bora sio wewe, bora ni Mungu amekusababisha. Oh, haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Si kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa Roho Mtakatifu. Hata unapofanya biashara ukaona imefanikiwa, unapata faida, pengine watu mlioanza nao pamoja unawazidi, hapana kuwadharau. Wewe sifa na utukufu mrudishie Bwana. Mrudishie Bwana tu. Yeye ndiye amewezesha kufanya kitu kama hicho. Ndugu zangu, baada ya pale nikifupisha habari hizi, alipokwenda kukaa porini na kula majani, hebu tusome katika Danieli sura 4 mstari wa 33. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni. Hata nywele zake zilikakua zikawa kama mnyama, kama manyoya ya tai. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tumalizie andiko la mwisho katika Danieli 4:34. Biblia inasema, mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu. Oh, yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuzuia mkono wake wala kumuuliza unafanya nini wewe? Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu ndugu Nebukadneza, kwa kuwa alijipa utukufu na kujiona kwamba yeye anaweza kila kitu, baada ya kupigwa amekaa nyakati saba, yani miaka 7 porini, anafika mahali anaangalia juu. Biblia inasema kwamba baada ya kuangalia juu, ndugu zangu, hebu niwaambie kwa nini aliangalia juu. Zamani za Agano la Kale, kabla Roho Mtakatifu hajamwaga kila mmoja, unabii wa nabii ile haujatimia, watu wa zamani walikuwa hawasumbuki kuomba wala hawatafuti maneno ya kuomba. Jambo kubwa sana walikuwa wanaanza nalo ni kuangalia juu. Wanaangalia juu, kumwangalia Mungu wetu aketie juu ya makerubi. Ndio maana siku zote nasema Mungu wetu ni Mungu aketie juu ya makerubi. Mungu wetu sio, ukisikia wakati wote sauti ya Mungu inatoka chini, sio Mungu wetu huyu. Sauti ya Mungu wetu inatoka juu. Ndio maana hata pazia la hekalu lilichanika kuanzia juu kushuka chini. Haleluya. Alipofika mahali anakumbuka kwamba alikosea, akamrudishia Mungu utukufu, akaangalia juu. Biblia inasema kwamba nitaangalia milima, nitaangalia mabonde, msaada wangu utatoka wapi? Utatoka kwa Mungu aliye hai, Mungu wangu aliye juu. Wapendwa, Israeli wakati ule wakiangalia juu tayari hayo ni maombi tosha. Hayo ni maombi tosha. Ndio maana utafuatilia ukikuta Bwana Yesu wakati anaomba, wakati ule miujiza ya kumfufua Lazaro, muujiza wa kutoa kubariki mikate ile, kwanza aliangalia juu. Kila akiomba alikuwa akiangalia juu. Aliomba akiangalia juu kwa sababu amefanya kazi wakati wa Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Agano la Kale watu wote waliangalia juu, kumwangalia Mungu aketie juu ya makerubi. Huyu Nebukadneza alipokwisha kuangalia juu tena anasema Mungu huyu hapingwi na kitu, kila anachoamua kukifanya ndicho kinachofanyika. Akashuka na kumheshimu Mungu. Wapendwa, tuishi hapa. Mungu awabariki sana. Tutaendelea siku nyingine. Amen.